Hello, mambo vipi? Leo tuelekezane namna gani unaweza ukatengeneza chips ikawa nzuri na wala isiwe rojo, kiasi chako kisikatike, na tuelekezane namna gani nzuri ya kukata viazi vyetu. Okay, hapo nina viazi vyangu, viazi vya chips. Nitawaelekezeni namna ya kukata viazi vizuri vya chips. Utachukua kiazi, umeona kiazi kiko kama hivyo. Viazi vyetu sio vya duara, viazi vina kuna upande ni virefu na pia kuna upande vinakuwa sio virefu kama upande mwingine. Kwa hiyo utakata kiazi chako kwa marefu, utakuwa unakata hivyo, na unapokata kiazi chako hakikisha ukati nene sana wala haukati nyembamba sana. Chips ikiwa nene sana haipendezi, haivutii, inakuwa ni kama tu unakula kiazi. Kwa hiyo hakikisha unaanza kukata kiazi chako kwa marefu kama hivyo unavyoona katika video yetu. Kama wewe unahitaji kuanza biashara ya chips, hakikisha unajua namna ya kukata kiazi chako, na ukikata hivyo hakikisha unafanya ulinganifu, viazi vyako vyote viwe vinaelekeana, sio kimoja kidogo kingine kirefu, chips zako hazitapendeza. Kama hivyo mimi nakata vizuri, sio mzoefu sana, lakini huwa natengeneza mwenyewe nyumbani, kwa hiyo nimeshazoea. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Na vile vile kama umezipenda usisite kuendelea kutufuatilia. Ni SpecyDecorations. Okay, sasa hapo nakuwa tayari nimeshavikata viazi vyangu ni kama hivyo. Ukiangalia hata kwa haraka haraka unaona kabisa viazi vinalingana. Hakuna viazi ambavyo ni vidogo au vingine vikubwa, vyote vinalingana. Sasa ukishamaliza kutengeneza viazi vyako vya chips kama hivyo hapo, twende tukavichome. Mafuta yangu ni ya moto na ni ya moto kwelikweli. Nimeweka ya moto ili chips yangu isije ikafyonza mafuta. Ukiweka mafuta ambayo sio ya moto, mafuta yalikuwa hajapata moto, ina maana viazi vyako vitanyonya mafuta. Mwisho chips zetu hazitakuwa vizuri, zitakatika katika. Kwa hiyo hakikisha mafuta yako yamechemka vizuri. Baada ya hapo utakoroga mara moja tu. Ukishaweka utakoroga mara moja, then utasubiri viazi vyako vichemke vizuri na viive. Lakini utakoroga na mwisho kabisa utakapoona sasa hapa viazi vyangu viko tayari. Na huo ndio muonekano wetu wa mwisho wa viazi vyetu. Ni vizuri vimenyooka kama unavyoviona hapo kwenye picha. Usisite kujaribu.